Taarifa ya Jeshi la Polisi Mkoa wa Songwe kwa vyombo vya habari leo tarehe 20 mwezi wa 5 2022. Jeshi la Polisi Mkoa wa Songwe limeendelea kushirikiana na jamii katika kupambana na uhalifu. Hii imepelekea mafanikio makubwa sana katika misako na operesheni mbalimbali zinazofanywa na Jeshi la Polisi Mkoa wa Songwe, kwani tumekuwa tukipokea taarifa fiche mbalimbali kutoka kwa raia wema na kuzifanyia kazi. Pamoja na mafanikio hayo yaliyopatikana kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi tarehe 20 ya leo Mei 2022, kumekamatwa mali mbalimbali ambazo zilikuwa zimeibiwa, madawa ya kulevya aina ya bangi, mali za magendo na bidhaa ambazo haziruhusiwi kuingizwa hapa nchini. Vitu ambavyo vimeweza kupatikana katika operesheni na misako ambayo Jeshi la Polisi tumeshirikiana na jamii baada ya kupokea taarifa fiche ni kama ifuatavyo. Tumepata kukamata bangi kilogramu 27, tumepata kukamata silaha 3 aina shotgun na moja ambayo imetengenezwa kienyeji ambazo zinatumika vibaya katika kutenda uhalifu. Tumepatikana na risasi 8 aina ya shotgun, mali za magendo, konyagi, whisky, wine, player, jambo za chupa, ginga chupa 12, pia kupatikana na nyara za serikali, pembe moja ya pofu, ngozi ya kenge, ngozi ya wanyama aina ya duma moja, ngozi ya pofu moja na mkia wake. Pia kupatikana na nyavu haramu za kuvulia samaki, kupatikana na mali za shirika la umeme TANESCO, pia kupatikana na mali za wizi. Tumekamata pia pikipiki 7 ambazo nitaweza kuwaonyesha. Tumekamata pia noti bandia ambazo ni US dola 50, kupatikana na pombe ya moshi gongo lita 22, na pia tumekamata wahamiaji haramu 7. Pia katika operesheni hii tumefanya operesheni ya usalama barabarani kwa ajili ya kuzuia ajali. Askari wetu wamekuwa in full patrol barabarani kuhakikisha kuwa wanaelimisha madereva ili ajali katika barabara yetu hususani kutoka mpaka wa Mbeya mpaka kule Rukwa Laela panakuwa shwari.